Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na kama ilivyokuwa kawaida yetu bwana, leo tena tumekutana na kaka mkubwa hapa ABIKUBANGA kwa ajili ya kucheki mawili matatu kuhusiana na zile zote ambazo zimetrendi na kutokea huko mitandaoni. Bwana mzee, ni aje?
Fresh, inakuwaje mzangu?
Ah, shwari kabisa.
Mambo anasemaje?
Mambo safi. Habari za Ramadhani?
Ndo kama hivi tena, tupo na mwezi mtukufu. Ya, tuko na swaumu zetu bado.
Saumu inapanda na bado watu wana furaha, yani wamegoma kushuka. Nimeona wamesema kwamba naitwa Furaha, natoka sijui nini nini block number 1.
Anaitwa Furaha, anatokea kijiji cha Konde Gang, amesoma Kimambo High School na sasa hivi anafanya kazi YouTube block number
Number 1. Ni kama vile watu wamegoma kuiachia furaha, yani namba moja trending imekaa kwa muda mrefu sana. Of course Furaha ni moja kati ya ngoma kali, lakini hili la kukaa kwa muda mrefu YouTube linachagizwa na nini? Ndo kama tayari tushaanza kutumia marobot ama
Ah, sio maroboti. Ngoma ni kali, ngoma ina maadili. Unajua ni ngoma fulani ambayo hata uko ndani ya swaumu pia unaweza ukaisikiliza. Kama unavyojua tena Konde aimbe matusi, anaimba vitu ambavyo vimenyooka, umeshaelewa. Kwa hiyo of course watu lazima wataipenda tu, umeelewa. Afu ilitoka kipindi kizuri, kipindi ambacho ni mwezi wa wapenda nao, umeshaelewa, mwezi wa pili ya. Alafu kiangalia pia wasanii wanaogopa. Unajua ukishaona Furaha pale, afu kabla hujatulia imepigwa na mitu, unaona da, nitaweka kweli kingoma changu kitakaa pale kitaenda kupita pale, umeshanielewa. Kwa hiyo kuna muda mwingine hata wasanii pia wanakuwa wana hofu ya, wanakuwa wana hofu, wanaona ngoja nitulie kwanza, ngoja nitulie kwanza ya.
combination yao pia ya Abigail na Harmonize inaonekana kama vile ni kali, yaani wakitoa kitu kinatoka kitu kweli.
Kwa sababu kwanza wote kwanza ni wanamuziki ambao wamekamilika, umeshaelewa. Wabaya kwenye kuandika wote, wabaya kwenye kuimba, wana melody kali, lakini pia ni wazuri kwenye kuongea Kiingereza, kwenye kuimba Kiingereza. Kwa hiyo wana copy kwenye kila engo, umeshaelewa ya. Na msanii ili uweze kuwa usiwachoshe watu, uwe na melody nyingi, ni lazima uwe unajua maneno mengi, otherwise uwe unajua lugha nyingi. Na ndio maana ukuta wasanii wanajifunza lugha ya Kikongo, anataka siku moja achanganye flavor Kifaransa, umeshaelewa, Kichina, umeshaelewa, ya Kiingereza ndo the best kabisa. Sasa msanii akiwa anajua Kiingereza bro, hawezi kuishiwa melody, kwa sababu anaimba Kiswahili, melody za kwenye maneno ya Kiswahili anazipata, alafu na melody za maneno ya Kiingereza na zenyewe anazipata. Kwa hiyo hawezi kuishiwa melody, hawezi kuishiwa maneno. Umeshaelewa? Kuna muda neno nakupenda tunakuwa tumelichoka, umeshanielewa? Inatakiwa tuletee neno lingine, uliongee kwa namna nyingine, labda useme I love you, umeshanielewa? Vitu kama hivyo ya.
Ndio kama ubunifu uliotokea katika Furaha, yani nakwambia kuna watu wana nini lakini hawana furaha.
Ya. Sio kila mwenye raha ana furaha, haiko hivyo. Unaweza kuwa una benzi, unaishi maisha mazuri, na maana una gari, una nyumba, una biashara zako zinaenda, una mke mzuri, lakini hauna furaha. Wapo wengi tu bro. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho ameweza kuwafungua watu wengi, mimi mwenyewe pia, kwamba unajua kabisa kwamba kumbe kuna tofauti ya furaha na raha. Sisi tulikuwa tunachukulia kama the same, umeshanielewa, lakini sio kitu kimoja. Kuna watu wana maisha mazuri tu lakini hawana furaha.
Ubunifu mkubwa sana.
Ya, ubunifu mkubwa sana.
Tembo ni kama vile kichwa yake imejaa madini sana
Of course, yani jamaa yule, mimi kuna muda ndio maana nasema jamaa atakuwa ni jini nini, kwa sababu ogopa sana bro, kwa msanii kwa mwaka anatoa nyimbo 30 au nyimbo 25.
na bado ni kama vile ameanza jana.
Na ni kila mwaka anafanya hivyo, yani sio kwamba labda anafanya mwaka huu afu mwakani ana relax. Hakuna mwaka alio relax.
Hii tathmini umeifanya kabisa, nyimbo zaidi ya 20 kila mwaka.
Kwa sababu mwaka jana sasa ametoa nyimbo 30.
Yeah, sure.
Na nilishaongea kwamba bana ametoa nyimbo zake yeye mwenyewe kama mwenyewe nyimbo 21 ukijumlisha na zile albamu ya mama, lakini pia ametoa nyimbo 9 za collaboration.
Yaani mwaka mmoja.
Umeshanielewa? Ndani ya mwaka mmoja amefanya ngoma na Darasa, amefanya ngoma na Rayvanny, amefanya ngoma na Mario, amefanya ngoma na Ibra, amefanya ngoma na Fina, amefanya ngoma na Nandy, amefanya yani ana mangoma hivi
Noma.
mwaka ulioisha. Hizo ni collab tu. Ngoma zake alizofanya mwenyewe pia zipo kibao, yani ujana, sherehe, sijui mangoma mengi hapa kati kayaachia. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo nimefanya tathmini na ukichanganya na zile ngoma za kwenye album ya mama amefanya ngoma 21 na ngoma za collaboration ngoma 9, kwa hiyo amefanya ngoma 30 mwaka uliopita.
Na mwaka huu tayari madude mafuraha
Mpaka hapa tunapoongea tayari ameshaweka ngoma 2.
Umeshanielewa?
Mwaka ndo kwanza mbichi.
Kwanza umeanza, yani mpaka kufika mwezi wa sita tutashangaa na ngoma 9, ngoma 8. Yaani mpaka tunafunga mwaka na ngoma 25. Ile ni jini bro, na ngoma zote kali. Yaani ujue ngoma kali sio lazima ihiti. Kwa sisi tunaojua muziki kuna ngoma ihiti lakini unajua da amepishana tu na upepo lakini ngoma yake kali. Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo ngoma kali sio lazima ihiti. Kwa hiyo jamaa anachokifanya anatoaga mangoma makali hata kama mengine ya hiti ya si. Tukiangalia ngoma kama Sherehe bro, kama kweli unajua muziki, ngoma kama Sherehe unaichukuliaje?
Dude benga.
Mwenzenu huku kuna sherehe huku, bonge moja la ngoma, umeshanielewa? Anatoa tu kama bonus bro. Ukiangalia ngoma kama Ujana, ukiangalia ngoma kama Yanga, hiyo ni noma mzee.
Nimekuja huku nimekutana na bajaji zaidi ya tatu, bodaboda nini nini, ni furaha tu, furaha furaha. Ni kama vile watu wamesambaziwa CD humo ama wamepewa posho wafanye promo mtaani. Mtaa umeitika Konde
Mtaa umeitika, lakini pia tumeshakuwa tumezoea, yani tunahisi kwamba YouTube Furaha ndio kitu ambacho yani ndio nyimbo ambayo kama imewekwa na wenyewe YouTube. Kwa hiyo namba 2 ndio namba 1. Yaani ile Furaha imekaa muda mrefu kiasi kwamba tumezoea sasa hivi. Tunahisi ile Furaha ni nyimbo yao wenyewe YouTube. Kwa hiyo nyimbo inayokaa namba 2 ndio inakuwa namba 1 kama ilivyokuwa Instagram. Cristiano Ronaldo ndio anaongoza kwa followers, lakini anayeongoza kwa followers duniani ni wenyewe Instagram. Kwa hiyo Ronaldo akiongeza followers na wenyewe wanajiongezea followers. Kwa hiyo wao bado watakuwa namba 1. Kwa hiyo namba 2 wa Instagram ndio namba 1. Ronaldo ni namba 2 lakini ndio namba 1. Umeshanielewa? Na kwenye mziki sasa hivi imefikia tu tunawaza hivyo kwamba da, labda hii Furaha ni nyimbo ya wenyewe YouTube. Kwa hiyo nyimbo inayokaa namba 2 ndio namba 1. Hiyo tuiache pale pale.
Watu wapambane nayo Furaha.
Watu wapambane na namba 2 kuja chini.
Sawa. Eh bwana, tuliona Zanzibar pale Trace Award.